Sasa tutaka kusema tu kwamba tunaenda vizuri, kwa maana nia yetu ya kupandisha timu na mchakato wa kutaka kuipandisha timu unaenda vizuri. Unaenda vizuri kwa maana tumejiandaa vizuri kwa kusajili vizuri kama ambavyo mnaona, lakini pia kuendelea kumaintain timu hiyo vizuri kwa michango ya wachimbaji na wadau wengine, na halmashauri pia kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunajenga huo uwanja na unakamilika. Uwanja ule of course ulikuwa kwenye bajeti, lakini maamuzi ya kujenga hasa na nguvu hasa ilikuja baada ya kuona kwamba tuna timu ambayo inaweza ikafika ligi kuu. Kwa hiyo tunajenga kwa awamu. Awamu ya kwanza tumetengeza hiyo pichi ambayo unaona ni pichi nzuri kama ambavyo mnaiona, ni ya kimataifa. Endelea ku maintain hiyo. Of course kunakuwa na ugumu wakati wa kiangazi kwa sababu ya maji, lakini halmashauri imeendelea kupambana kuhakikisha kwamba hizo nyasi zinaendelea kuwepo kama ambavyo mmeona. Lakini tumefanya jitihada pia kwa kushirikiana na wananchi kujenga ukuta huo, na ukuta huo ni wa muda, lakini kwa maana ya wataalamu wetu, mkurugenzi na wataalamu wake kushirikiana na mheshimiwa mbunge, wanaendelea kufanya kutengeneza maandiko mbalimbali na kuomba wadau mbalimbali ili tuweze kupata fedha za kujenga huo uwanja ufikie katika standard ile ambayo tunaikusudia. Na ni matumaini yangu kwamba siku si nyingi tutapata hizo fedha kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo tutajenga uwanja na utakamilika, na timu hii mwaka huu tunaamini tumebakisha kama michezo mitatu ili tuweze kutangaza kwamba tumeingia ligi kuu tayari. Mechi zimebaki sita, katika sita hizo tukishinda tatu tayari. Na tumejiandaa vizuri na naamini tutatangazwa kabla hatujamaliza huo mzunguko. Jambo hili pia lina manufaa kiuchumi kwa Ruangwa. Na sisi halmashauri actually sio kwamba tunajenga uwanja ili tuweze kupata pato kwa maana ya kama chanzo cha mapato. Chanzo cha mapato kwa maana ya michezo, TFF ina formula yake ya kugawa zile fedha za uwanja. Mwenye uwanja anapata asilimia ndogo sana. Lakini uwanja ule utakuwa na manufaa kwa wananchi wa Ruangwa sana, na sio kwamba utakuwa tayari manufaa hayo yameanza kuonekana. Zinapokuja timu kubwa hivi, wageni wanakuwa ni wengi sana. Kutokana na wingi wa wageni, wananchi wetu wajasiriamali wadogo wadogo wanapata kuuza bidhaa zao, wanauza chakula, wanauza maji, lakini sehemu za kulala kwa maana ya kwenye magesti yetu watu wanajaa. Lakini pia kunakuwa na fursa mbalimbali za kukutana na wageni mbalimbali na kubadilishana mawazo ya kiuchumi kama hivi unavyoona wanakuja watu wa Mtwara wa wapi. Kwa hiyo nazo ni fursa ambazo zinawafanya wananchi wetu wakutane na wenzao na waweze kujadili changamoto mbalimbali za kiuchumi.
Uwanja huu tulivyokuwa tunaubuni tulianza kidogo kidogo sana, lakini baadaye tukawa na vision kwamba tuna uwezo wa kutengeneza kama senta ya kukuza vipaji vya vijana. Ndicho kitu ambacho hasa kilikuwa kwenye mawazo yetu kwamba tutengeneze pale. Ukiangalia kwenye eneo la uwanja, maeneo yanayozunguka pale ni viwanja ambavyo pia ni vya halmashauri, na lengo letu ni kujenga na hostel pale, ili baadaye kama tunaweza tutengeneze na academy. Tumeshaona sisi vijana, kwa mfano hii timu ambayo inapanda sasa ya Namungo, kuna vijana ambao walianzia hapa hapa, vijana hapa hapa wameanza mpaka sasa hivi wako kwenye ligi daraja la kwanza wanashiriki, na tayari wengi timu hizi za Yanga, Simba wameshaonyesha nia ya kuwachukua kwa sababu ya uwezo wao. Kwa hiyo tunaamini tuna vijana wengi wa staili hiyo. Tukitumia hii fursa vizuri, tunaweza pia tukawasaidia vijana wakapata. Kwa hiyo pale tunajenga majukwaa, tumeanza pale, lakini tunakusudia kuyakamilisha. Sasa hivi tunafanya mazungumzo na Local Government Loans Board, wameonyesha nia ya kutusaidia kutukopesha kama halmashauri ili tuweze kujenga majukwaa taratibu, tunajenga tunalipa, tunajenga tunalipa mpaka tumalize kukamilisha uwanja mzima. Lakini pia tunapeleka peleka maombi kwa wadau mbalimbali.
Kwa hiyo lengo kubwa la uwanja ule ni hilo. Lakini tunaona tutenge, sasa hivi tuna wazo wa kutenga kama shilingi 2 kwa kila kilo inayozalishwa hapa ya korosho, ya ufuta, ya mbaazi ikiuzwa, katika zile shilingi 30 tunazopata, tunatenga labda shilingi 2 tunakwenda kuziingiza pale kwa ajili ya kukuza, kuendeleza michezo, kuisupport hiyo timu ya Namungo iweze kusajili wachezaji wazuri. Sasa hivi kuna wachezaji pale wako, wengine wametoka Azam, wengine wametoka wapi, lakini wamesajiliwa hapo kwa sababu ya huo uwezo kidogo wa fedha za kusajili, ndio maana timu inafanya vizuri. Lakini tukishindwa kuweka mipango ambayo ita sustain ile timu kwa muda mrefu, inaweza ikafika mahali baada ya mwaka mmoja miwili ikapotea.